Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Kwa nini?
Simotoa ahadi bwana, tunataka macho, katuahidi Simba atashinda taifa kushinda.
Mimi nimetoka zangu Buguruni na nimepoteza nauli yangu, nimekuja hapa nataka macho yako.
Sawa.
Kwa ahadi ulizotoa wala sikubaliani nazo mpaka nitoboe macho leo.
Maana si watu ahadi atimize ahadi. Kwa hiyo tumemfuata, tumetoka mbali.
Okay, sawa, lakini nimetoa ahadi kweli, lakini simuona magoli matatu tumekosa yale. Yale ndio magoli yenyewe matatu tulikuwa tumeahidi. Goli la kwanza la tikitaka mpiga mwamba, goli la pili John Bocco kakosa ile yeye na kipa na penalty kapaisha. Sasa tufanye nini? Tumefanya kazi yetu, lakini wachezaji wameshindwa kutusaidia. Ila kweli nimetoa ahadi ya draw nitolewe macho, lakini kumbukeni na nyie Yanga, ule babu yenu ule wapi kule wapi Manzese Mabibo alisema atavua nguo, alivua. Yule alisema, yule mwingine alisema atoa mke.
Hiyo ahadi yake alotoa. Sisi tunakumbuka ahadi yako wewe.
Yule mwingine alitoa mke, atoa
Sisi
Mke alitoa. Hiyo aliyoahidi wengine.
mke alitoa.
Sisi tumeahidi wewe, tunakujua wewe.
Yule alisema atoa mke alitoa. Wenyewe mbona ahadi hamtimizi?
Wewe umetuahidi wewe.
Ila mimi sawa sawa.
Wewe ndio umetuahidi.
jua kwako wewe.
Tunakujua.
Lakini mimi nachukua jukumu hili.
Tunakujua wewe.
Nachukua jukumu hili kuwaomba wadau wote wa soka. Kweli nimekosea kweli kutoa ahadi hii, lakini nilikuwa na guarantee na nafasi tatu nimeziona, ila ningependa zaidi niwaombe radhi wadau wa soka wote duniani, kitu nilichokiongea kweli nimefeli, lakini naombeni radhi nikiwa mdau wa soka mwenzenu. Nataka kuendelea kumuona Salah, nataka kuendelea kumuona Kagere. Sasa mkitoa macho nitawaona kweli?
Sisi ahadi, wewe umetuahidi na tumekubaliana.
Hilo juu yako wewe, hilo juu yako wewe, ile
Ah, jamani.
Kwa hiyo sisi tutakatutoe leo kweli watu washuhudie, tunakutoa.
Sio vizuri. Sio vizuri.
Haiwezekani sikutoe kwa sababu umetuahidi, tumekubaliana. Kwa hiyo sisi tutakatukutoe watu washuhudie kweli sio kweli.
Tuongee. Sasa hii tuongee kweli. Nyinyi mbona hamkutoa wake zenu?
Ahadi deni. Sio tujaahidi.
Bwana, tunafika mpaka Kariakoo hapa ambapo wadau wa soka na wapenzi wa soka wamefika hapa kwa Fahad King kwa ajili ya kutimiza ile ahadi ambayo aliongea kwamba Simba asiposhinda mechi dhidi ya TP Mazembe au akipata suluhu basi anatoa rehani macho yake mawili, lakini anasema anaomba radhi sana mashabiki wa soka kwa sababu aliongea tu bwana, anatamani sana kuendelea kuona kina Mo Salah. Kama mnavyojua kwamba Fahad pia ni fans mkubwa sana wa Liverpool, lakini pia anataka aendelee kumuona Meddie Kagere. Turudi kwako brother. Fahad alitoa ahadi kwamba Simba akipata suluhu au asiposhinda atolewe macho. Leo umefika hapa Kariakoo kwa ajili ya kutaka kutimiza ile ahadi yake.
Maana yeye katuahidi hapa, katuambia bwana nyinyi watu wa Yanga mwezi mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba tumeingia tunaenda kuwaonyesha, na tukaahidi leo kama kitwa draw Simba hata tumtoe macho. Kwa hiyo sisi tumekuja kutimiza ahadi kama alivyotuahidi. Sisi hatuna cha zaidi.
Kwa jinsi ambavyo Simba amecheza mchezo wa jana na kupata sare, ukiwa kama mdau wa soka ulionaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri, wameshambuliana kila upande 50-50. Kila mtu kapata nafasi, wamekosa Simba nafasi tatu, wamekosa Bocco mbili na penalty ya tatu, na wale wamekosa dakika ya kwanza mpaka wakaumia. Kwa kila mtu kakosa, na mwisho dakika 90 wamegusha mwamba wamekosa. Lakini sisi tunafuata ahadi yetu walivyotuahidi. Kasema ikitoa draw tumtoe macho. Kwa hiyo tumekuja kutimiza hilo, hatuna jingine.
Wao wamekosa moja. Ile piga mwamba Kagere. John Bocco ena kipa ana kwa ana kakosa. Penalti John Bocco kapaisha. Sasa huyu anasema kosa ipi? Mimi niliahidi goli tatu, lakini nadhani goli tatu niliziona, zile zile tatu nilikosa nilizoahidi. Sema zimekataa kuingia kwenye nyavu. Ila mimi kweli nimeongea, lakini kumbukeni hii ni big match. Timu Mazembe si timu ndogo. Timu Mazembe akachukua ubingwa mara 5 wa kombe la Afrika. Kaingia finali shirikisho zaidi ya mara 4. Sio timu ndogo, sio timu ya kusema eti wakitoa draw mnitoa macho. Mimi nimeongea kama kujaza uwanja tu. Watu washabiki Simba wapate moyo wa kwenda, sababu wengine walikuwa wanaogopa kwenda ile big match, walikuwa wanahofia TP Mazembe. Ndio maana mimi nikaamua kujitoa rehani kwa sababu ya Simba. Ila kiukweli nilikuwa najua Mazembe ni timu kubwa, ila nasema hii match of time bado, kwa sababu wale kwao watakuwa na tension, wao watakuwa nini? Watakuwa na tension nao wanatofia, sababu tukifunga goli la away wao washaumia, sababu ikiwa 1-1 tumewatoa, ikiwa bila bila penalti. Sasa usizanie wao watacheza kwa nguvu zote, watakuwa lazima wana tension. Mechi nawaambia bado mechi of time, bado mechi of time. Hii mechi haijaisha, watu watulie.
Watulie. Sawa, nimeahidi macho kwa sababu nimeahidi sawa, okay.
Ahadi
Ahadi kweli deni. Lakini wao Yanga walitoa ahadi ya mke, walitoa atavua nguo wale babu wa wapi kule Manzese.
ahadi nyingine
Walitoa. Sasa ndio maana mimi nawaambia kwamba niliongea vile tujaze uwanja wa Simba. Hivi Malala anaposema kwamba hata Barcelona akija atamfunga. Barcelona atafungwa na Simba?
atafungwa.
Atafungwa vipi?
Barcelona afungwa na Simba.
Atafungwaje? Anaongea vile kwa sababu nini?
Mpira
Watu wajae uwanjani, tujae. Muona bwana? Sasa wasifikirie sasa mkito macho.
Barcelona afungwa.
Sawa, lakini sasa okay.
Na nyewe watupe mke wetu, watupe mke wetu. Na nyewe tupeni mke wenu tunawapa macho.
Watupe sawa, mimi niko tayari. Okay, mimi niko tayari.
Nyewe tupeni zenu, sisi tuwape macho.
Lakini kwanza sawa. Sawa. Sawa, mimi niko tayari. Lakini oya, niko tayari. Lakini kwanza yule babu wa Mabibo.
Wapa macho.
Babu wa Mabibo avue nguo.
Atupe mke.
Yule jamaa naye mke wake amtoe.
Atupe mke.
Tutatoa sisi hadi tutatimiza.
Na sisi
Mbona wao Yanga watimizi ahadi zao? Wao wameomba radhi wamesamehewa, na mimi nimeomba radhi. Sina mambo ya mpira.
Sasa Fahad, unaomba radhi mashabiki ambao wapo ambao pengine wataangalia, lakini jamaa hapa wametoka Buguruni, Ilala kukufuata hapa Kariakoo. Unawaambia nini sasa? Huyo ametoka Buguruni.
Hata macho. Nimetoka Buguruni, nimepoteza nauli yangu, nimekubaliana kuziacha shughuli zangu kwa ajili ya ahadi yako. Kwa hiyo leo mimi nataka macho.
Sawa, kwa sababu hawa mabwana hawa wametoka Buguruni. Oya, kwa sababu hawa mabwana wametoka Buguruni, kwa sababu kwa sijaomba radhi bado. Wajenda hapa nauli yao, lakini kwa sawa. Sasa subiri kwanza. Sawa. Umesikia bwana? Hao bwana wana panic.
Kidogo. Wewe hapo usiahidi habari zako ambazo za kizushi. Huu ni mpira bwana. Sisi tunajua wewe, sisi tunajua kwamba ushindi wa hapa nyumbani kwa ajili ya uchawi. Kuloga, mmekutana na wanga na mganga wenu mkumpa hela. Sisi tunaelewa. Kitacho kutokeeni Mazembe mtajua wenyewe wenyewe goli 6 5 7. Shughuli ishaisha. Hamna maajabu kwenye mpira huu, maajabu ni hamna. Na usiahidi tena, tutakula kweli macho.
Unaona wale umewasikia jamaa.
Hii game kama nilivyokuambia, hii mechi bado of time. Hao wana panic. Lakini sisi tulimfuata mtu wa Mabibo kule. Hatukumfuata. Tulimfuata yule jamaa watu mke. Sisi watu wa Simba tunasamea haraka. Lakini nashangaa wale jamaa wamenijia asubuhi dukani kwangu wamepanic. Wameshanipanikia hapa, lakini sina jinsi. Nimeomba radhi kama kweli niliahidi draw, lakini kumbukeni kwamba timu Mazembe ni timu kubwa, timu imechukua ubingwa mara 5. Nimetoa ahadi ile kwa sababu ya kujaza uwanja. Kama vile nilivyokuambia, Manara anasema kwamba Barcelona ataifunga uwanja Taifa. Ataifunga kweli?
Mimi nimekusamehe kwa sababu damu ushatoka, hiyo nafurahi, damu ushatoka. Na damu.
Umetoka vipi?
Ashatoka na damu huyo.
Basi.
Nimemsamehe.
Okay.
Hilo ndio tambiko mwanangu, tunashinda kule, hilo ndio tambiko. Hii ndio tambiko hilo.
Mimi ninasemaje bwana? Hii match of time. Watashangaa wenyewe mechi ya marudiano. Kama tulivyoua watu pale na shoti ya umeme ile mwaka 2003 inajirudia safari hii tena. Wale usifikirie watacheza kwa nguvu. Wale watacheza kwa nguvu. Tumia akili. Wale wana tension. Wanajua Simba kupata goli tu watasumbuka. Ndio maana watacheza kwa tension, sababu moja moja Simba kapita. Lazima wacheze kwa uoga. Hawatacheza kwa nguvu. Usifikirie watacheza kwa nguvu. Naweza tukawaotea, tukakaa nyuma, mpira ukaisha. Ukawa 1-1 au 1-2 tumewafunga. Tumepita. Sasa watu wasifikirie eti kwamba hii mechi ishaisha. Hii mechi of time.
Yaani wale TP Mazembe waliowaita kafu waje hapo kuangalia vyumba vya changing room. Sasa natakiwa nao Simba nao waite kafu wapeleke kule Kongo nao wacheki hizo changing room as well. Sababu wanasema kama wanapulizwa pulizwa dawa. Kwa hivyo Simba nao wafanye kama walivyofanya TP Mazembe walivyowaita hao kafu. Simba nao wafanye hivyo hivyo huko Kongo.
Changing room hapo nje.
Tuko tayari kupewa faini.
Hatuingii.
Tuko tayari tupewe faini mwaka huu.
Hatuingii.
Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.